Kwa kile ambacho kinaendelea kule kwa Masai Ngorongoro kimekuwa kikiweza kuibua mijadala mizito mitandaoni, huko kila mmoja amekuwa akionyesha ni kwa namna gani basi anaendelea pia kulipigia kelele hili sakata ambalo limekuwa likiendelea kule, licha ya kwamba mashirika mbalimbali na vitu mbalimbali pia vimekuwa vikiendelea kuonyesha jitihada za kuweza kuhakikisha haya yote ambayo yamekuwa yakiendelea kule Ngorongoro basi yanafikia tamati na kila mmoja anapata haki yake ambayo yanastahili kuweza kuipata. Ikumbukwe kuna taarifa ambazo zilikuwa zimesema kwamba wameweza kufuta baadhi ya vijiji na mitaa na vitongoji ambavyo vinapatikana katika wilaya kule Ngorongoro, na baadaye serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais Samia Suluhu Hassan wakasema kwamba huduma zote zinahitajika kuweza kurejea, lakini pia vijiji, vitongoji na mitaa pia inahitajika kuweza kurejea kama kawaida na watu kuendelea kupata huduma ambayo inastahili kuweza kuipata wao kama wakazi wa kule Ngorongoro, mara baada ya kuonekana kwamba kuna wakazi wengine ambao pia wameweza kuhamishwa kupelekwa kule Musomera. Sasa hii imeweza kumchukua Boniface Mwabukusi kwa kile ambacho kinaendelea kule Ngorongoro na kuweza kuyaandika kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa X. Ameandika haya yafuatayo. Hebu ni kusomea hapa alafu nitakusomea na comment za wadau mbalimbali ambao wametoa comment kuhusiana na hiki ambacho kimeendelea. Boniface Mwabukusi yeye ameandika hivi, anasema njia yeyote itakayowahakikishia watu wa jamii ya Kimasai haki yao ya kuishi kwa uhakika katika eneo na ardhi yao ya asili inatakiwa kuungwa mkono na watu wote wenye mapenzi mema. Njia yoyote ya kuwanyima haki hii ikemewe kwa nguvu zote. Hayo ni mambo ambayo alikuwa ameandika ndugu Boniface Mwabukusi kwa kile ambacho kimekuwa kiendelea kule Ngorongoro. Sasa kuna wadau mbalimbali wakawa wametoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Mtu wa kwanza sema nje ya Zanzibar chini ya Rais Samia ambaye ana uwezo wa nguvu kubwa kuliko Hussein Ali Mwinyi, ndio yeye anayekwenda kufanikisha kuitoa Zanzibar katika muungano batili au feki kati ya Bwana Nyerere na Bwana Abeid Aman Karume, na sio muungano kati ya taifa la Tanganyika. Tena akarudia tena huyu ambaye ameandika akasema kwamba Samia Suluhu Hassan sio aliyokuwa Aman Abeid Karume Abdul, kumbe ni Ali Hassan Mwinyi, Abdul Wakili, Aslimil Amol, Amani Karume, Mohamed Shein na Hussein Ali Mwinyi, lakini ukweli Samia Hassan ni Mzanzibari, wengine wote ni ma-CCM au Wazanzibari katika taifa lao la Zanzibar. Mwingine akasema kwamba ndio sababu ugomvi haukuwepo kati ya Wazanzibari CCM Zanzibar na Watanzania CCM Tanganyika. Kwa hawa ndio wanaowagombanisha Wazanzibari na Watanganyika waliopo ndani ya CCM Tanganyika na Zanzibar. Tanganyika na Wazanzibari nje ya CCM Tanganyika na Watanganyika. Mwingine anasema hii iwe pamoja na waliohama au kuhamishwa kuwa na haki kurudi. Mwingine anasema haya yataisha tu. Mwingine anasema tumekuelewa rais wetu, Mungu azidi kukupa afya na kukulinda, Mungu apitishe mengi kama haki ya tupate kupitia wewe wasaidizi wako. Mwingine anasema Mheshimiwa Rais wa TRS, naomba kuuliza ikiwa tangazo la kufuta vijiji na kata za ndani ya Ngorongoro lilitolewa kwenye gazeti la serikali, hivi hayo matamko ya Kubudi na William Lukuvi yatakuwa sawa bila tena kutengenezwa kwenye gazeti la serikali kufuta huo uharamia? Naomba uweze kujibu. Mwingine anasema yani kuwaondoa Masai Ngorongoro ni kuwa Ngorongoro. Walioanzisha hifadhi hiyo walijua hili, lakini huyu mama hana mapenzi mema na Tanganyika. Yani ni matokeo ya uchaguzi wa mwaka 2020, rais aliyepatikana kwa kujumu sanduku la kula hawezi kuwa kiongozi mzuri atakayefanya matundu mengi. Mwingine anasema kwamba Samia aende kuwaondoa Wapemba kwa nguvu ili kupisha uwekezaji kisiwani Pemba. Tuone hilo timbwili itakuwaje. Sisi wa bara tusikubali huu ujinga, tuseme inatosha kutengenezwa nchi yetu.
Mwingine akasema kwamba kweli Mheshimiwa Rais, tunakutegemea wewe, mpenda haki. Mwingine anasema hakika dhuluma ya aina yote haitakubalika. Lakini mwingine anasema hakika hawa wenzetu lazima waungwe mkono kwa nguvu zote. Mwingine anasema wamesimama nao vilivyo, sisi ni watu ambao tunahitaji kuweza kuona hiki kinaendelea. Mwingine anasema unataka kusema nini hapo kwamba tumekuwa na uhakika wa maneno ya kina Lukuvi? Mwingine anasema viongozi wa kina Imai wawe makini, wanaweza kupotezwa. Mwingine anasema kwamba sasa watapigwa msako wa kimya kimya, hawa hawataamini. Mwingine anasema Samia, Lukuvi na Kabudi sio wanasema waliondolewa, basi wanapelekewa Msomera warudishwe wepesi. Mwingine anasema bado kule Kenya haijafutwa kumbukumbu. Hii ni danganya toto na kesi yao ya mchongo waliojishtakia na kujitolea uamuzi kuhadaa dunia na wananchi na kutafuta picha za matelevisheni wanaoenda kujiandaa kwa ukatili mkubwa zaidi ya huu wa miaka 3. Mwingine anasema kwamba sasa hivi wapinzani wa serikali ni wananchi wenyewe. Mwingine anasema hongera sana Mr. President, unapigania sana hii nchi. Mwingine anasema kwamba kaka, huku kwetu pia tunanyanyasa sana, tunaporwa tu maeneo yetu. TMK watu wanabomolewa nyumba zao kama 100 hivi. Lakini mwingine akasema kwamba kwa hiki ambacho kinaendelea kule, basi inahitajika kuweza kuona ni kwa namna gani basi unaweza kuhakikisha basi lote linapatikana. Kwa hiyo kila mmoja amekuwa akiendelea kutoa maoni yake kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kiendelea kule Ngorongoro, licha ya kwamba kumeonekana pia kumekuwa na sintofahamu kwa baadhi ya watu ambao wamekuwa wakiendelea kukemea yale ambayo yameendelea kule, huku idadi ya watu wengi pia wakiendelea kusema kwamba inahitaji kuweza kuona hawa Masai ambao waliopo kule Ngorongoro wanaweza kuhama ili kuweza kupisha mambo mengine ambayo serikali inaweza kuwa toa kule kwa ajili ya kuweza kutengeneza miundombinu, lakini pia kuboresha hifadhi, lakini pia kuweza kuwaweka katika hali ambayo inakuwa ina usalama zaidi tofauti na hayo maeneo ambayo wapo. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kiliweza kusisitiza kwamba inapaswa watu waendelee kuishi katika mazingira yao ya asili kwa sababu ya hiki ambacho serikali imekuwa ikiendelea, baada ya kuona sakata la Wamasai kule Ngorongoro wakifanya maandamano ya amani kwa ajili ya kuweza kuiomba serikali iweze kuto kuingilia haya masuala ambayo yamekuwa yakiendelea mara baada ya kuonekana kwamba kumekuwa na huduma kadha wa kadha zimekosekana kule, kama huduma ya afya, huduma ya elimu, huduma ya chakula ambayo imeweza kusitishwa kule Ngorongoro kwa sababu ambazo zimekuwa zipo nje ya uwezo wa Wamasai. Kwa hiyo wameomba kuhakikisha basi wao kama Wamasai wanakutana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili kuweza kuzungumza hili ambalo limekuwa likiendelea kule, lakini pia kumwelekezea changamoto kadha wa kadha ambazo zimekuwa zikiendelea. Siku ya jana tuliona mkuu wa mkoa wa Arusha ambaye ni Paul Christian Makonda aliweza kufika kule na kuweza kuzungumza na Wamasai kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea. Mimi naitwa Ezekia Mtewele, Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakie wakati mwema na majukumu mema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.